Mwenyezi Mungu katuambia, katupa neema nyingi sana, nyingi sana. Lakini moja katika aliyotupa katuambia kwenye Suratul Furqan aya 54 kwamba wa huwa alladhi khalaqa minal ma'in bashara faja'alahum nasaban wa sihra wa kana rabbuka qadir. Katupa katika neema alizotupa ni kutuumba, akatujalia nini? Nasab na sihra. Sasa mimi niulize, nasabu tutaipata wapi? Sihra tutaipata wapi kama halikupita tukio kama hili la leo? Maana aya kusimama kwake, maneno haya Mwenyezi Mungu kusimama kwake kumesimamishwa na kitendo hichi, kwa sababu kwa kuoa umetengeneza yote mawili, unakwenda kutengeneza nasab na kuiendeleza, lakini na pia unakwenda kutengeneza na la pili sira, kwa sababu sasa ndio utapata mashemegi, ndio utapata wakwe, au sio? Na unakwenda kutengeneza na nasab. Sasa sisi tunaweza kuona tumefanya jambo labda la kawaida, lakini tuchukulie kwamba Mwenyezi Mungu katupa daraja kiasi gani kwa kufanya jambo hili. Kwa sababu mtoto unaweza ukapata, si ndio? Kwa njia kule kwetu tunasema za eka, yani njia ambayo utaipata kwa njia zako za vichochoroni. Lakini ukimpata kwa namna hiyo umetengeneza nasab, kisharia haimo.